Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, amma ba'd. Ndugu zangu katika imani, dakika hizi chache nitamzungumzia baba. Kwa nini namzungumzia baba? Tunafahamu kwamba nafasi ya mama wengi tunaifahamu na kikawaida kwamba wengi huwa tunawapa nafasi wazee wetu wa kike kwa maana ya mamama kuliko hata baba, na hii sio kosa, kwa sababu hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam imemtaja mama mara tatu, halafu ikamalizia kusema thumma abuka, kisha baba yako. Lakini haimaanishi kwamba baba ana nafasi ndogo sana kwa mtoto wake, bali baba ana nafasi kubwa sana kwa mtoto wake na mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Imekuwa watoto wengi tunawabeza wazee wetu wa kiume, labda kwa kuwa hatuwaoni sana wakiwa karibu na sisi katika baadhi ya nyakati, lakini lazima tufahamu kwamba baba ndiye mtu pekee ambaye ana sacrifice wakati wake, umri wake, nguvu zake, mali yake kwa ajili ya kuitunza familia yake. Baba ndio mtu ambaye anaiheshimisha familia. Baba ndio mtu pekee ambaye anailinda na kuitetea familia na kuhakikisha kwamba familia inakuwepo katika mahala salama. Baba hutoka asubuhi kwenda kufanya kazi nzito kwa ajili tu kwamba familia yake ipate riziki ya halali. Baba huamka asubuhi akenda akapambana ili kuhakikisha tu kwamba watoto wake wanasoma. Baba naye ana nafasi kubwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, bali baba yeye ana nafasi kubwa vile vile kwa mtoto wake. Na ndio bana sahaba mmoja alipokwenda kumshtaki baba yake kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba anakula chake, anakula sehemu ya mali yake, Mtume akamjibu kumwambia anta wa maluka liabika, kwamba wewe na mali yako vyote ni milki ya babako. Kwa hiyo wazee wetu wa kiume nao wana nafasi kubwa sana kwetu sisi, na tunatakiwa lazima na wao tuwaenzi, tuwatunze, tuwaheshimu, tuwakirimu na tuwaweke katika nafasi zao ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewaweka. Kwa hiyo baba ana cheo kikubwa, baba ana thamani kubwa, baba ana nafasi kubwa. Nasallallahu ta'ala yaj'alana min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana, walhamdulillahi rabbil alamin.